Inna arsalna ilaykum rasulan shahidan alaykum, hakika sisi tumemtuma kwenu mjumbe hali ya kuwa ni shahidi juu yenu. Inna arsalna ilaykum, alkhitabu lilmushrikina min ahli Makkah walmuradu sairu nnas. Khitabu hapa wanasemeshwa watu wa Makka, lakini makusudio pia ni watu wote, kaletwa kwetu sote sisi. Inna arsalna ilaykum rasulan, hakika sisi tumemtuma kwenu mjumbe ambaye ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shahidan alaykum, hali ya kuwa ni shahidi juu yenu. Kama alkafu harfu jar wa ma masdariya والجار والمجرور نعت لمصدر محذوف تقديره أرسلنا إليكم إرسالا, tumewaletea sisi, tumewatumia mtume kwenu nyinyi kuwapeleka, ka irsalina, kama vile kutuma kwetu. Kama arsalna ila fir'auna rasula, kama tulivyomtuma kwa Firaun mjumbe. Tumewaletea mtume nyinyi, na si jambo geni, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam lam yakun bid'an min ar-rusul, hakuwa mpya, hakuwa ni mgeni katika mitume, walishamtangulia kabla yake mitume. Kwa hiyo kama hivyo tuliyomtuma, tumemleta kwenu nyinyi mtume mjumbe, hali ya kuwa ni shahidi juu yenu, kama tulivyomtuma kwa Firaun mjumbe. Kama arsalna ila fir'auna rasula. Muhammad sallallahu alaihi wasallam rasulan ndio alikusudiwa katika sehemu ya kwanza, na rasulan ya pili ni Musa alayhi salatu wassalam, na zote zimekuja kwa nakira. Fa'asa fir'aunu rasul, Fir'aun akamwasi yule mjumbe, Fir'aun akamwasi yule mjumbe. Kwa hiyo al pale katika ar-rasul ni ahdu dhikri, yule mjumbe aliyepelekwa kwa Fir'aun, Fir'aun akamwasi, ambaye ni nani? Musa alayhi salatu wassalam. Faakhadhnahu, tukamwadhibu. Faakhadhnahu, tukamwadhibu yeye akhdhan wabila, kwa adhabu kali. Faakhadhnahu ay ahlaknahu akhdhan wabila ay shadidan, kwa adhabu kali. Allah subhanahu wa ta'ala alimgharikisha yeye na jamaa zake katika al-yam. Fakaifa tattaqun, basi vipi mtajikinga na adhabu? Fakaifa tattaqun, basi vipi mtajikinga na adhabu? Tattaquna bi'adhabi al-akhirah ala at-tahdid bi'adhabi ad-dunya. Inawezekana ikawa yauman maf'ul wa tattaqun, basi vipi mtajikinga na adhabu? Naam, in kafartum. Fakaifa tattaquna in kafartum yawman yaj'alu al-wildana shiba, basi vipi mtajikinga na adhabu mkiwa nyinyi mmeikufuru siku ambayo itawafanya watoto kuwa ni wenye mvi. Fakaifa tattaqun, basi vipi mtajikinga na adhabu? In kafartum yawman, in kafartum, mkiwa nyinyi mmekufuru. Hiyo ni moja katika njia ukapita hivyo, alafu yawman ikawa ni mafuli wa tattaqun, yani fakaifa tattaquna yawman, basi vipi mtajikinga na siku ile. In kafartum, mkiwa mmekufuru. Yauma, siku gani? Yaj'alu alwildana shiba, maf'ulun bihi litattaqun, ay kaifa tattaquna adhaba yawmin in asrartum ala alkufri, vipi mtajikinga na adhabu ya siku ile ya Kiyama ikiwa nyinyi mtaendelea na ukafiri. Kwa maana kwamba hapo istifhamu itakuwa ni ya inkari, kwa maana kwamba hamtaweza kujikinga. Law ya'lamu alladhina kafaru hina la yakuffuna an wujuhihim an-nar wala an dhuhurihim wala hum yunsarun bal ta'tihim baghtatan fatabhatuhum fala yastati'una raddaha wala hum yunzarun. Kama wasema Allah katika sura Al-Anbiya, law ya'lamu alladhina kafaru, law wangelijua wale ambao wamekufuru, Hina la yakufuna an wujuhihim an-nar, wakati ambapo hawataweza kuzikinga nyuso zao na moto, wala an dhuhurihim, wala migongo yao hawataweza kuikinga na moto, wala hum yunsarun, wala wao hawatanusuriwa. Bal taatihim baghtah, bali ikitawajia wao kiyama kwa ghafla, kitawavamia wao, fatabhatuhum fala yastati'una raddaha, hawataweza kukirudisha. Wala hum yundharun, wala wao hawatangojewa. Ule wala hum yunsarun, alafu ikamalizika wala hum yundharun. Bal ta'tihim baghtatan fatabhatuhum fala yastati'una raddaha wala hum yundharun. Haya, kwa hiyo vipi mtajikinga ikiwa nyinyi mmekufuru na adhabu ya siku ambayo wajihi huo na wajihi huu unaona umepewa nguvu na Ibn Kathiri pia hapa anasema yahtamilu an yakuna yawman maf'ulun litattaqun kama hakahu Ibn Jarir an qira'ati Ibn Mas'ud. Hii kaifa tattaquna in kafartum yawman, asema inahtamili kuwa yawman ni maf'ulun wa tattaqun. Ibn Kathir asema kama alivyolipokeza hilo Ibn Jarir kutoka kwenye qiraa cha Ibn Mas'ud, fa kaifa takhafuna ayuha an-nas yawman yaj'alu al-wildana shiban in kafartum billahi wa lam tusaddiqu bihi, vipi mtaogopa enyi watu, vipi mnaogopa enyi watu kuiogopa siku ambayo itawafanya watoto ni wenye kutoka mvi, wazee, mkiwa nyinyi mmemkufuru Allah na hamkumsadikisha. Wayahtamilu an yakuna ma'mulan likafartum, na inahtamili kuwa yawman ni maamuli wa kafartum. Fa'ala al-awwal, twendapo juu ya kauli ile ya kwanza ambayo ndio Ibn Jarir, kaifa yahsul lakum amanu, basi vipi itawapatikania nyinyi amani min yaumi hadha al-faza'i al-azim in kafartum, vipi itawapatikania nyinyi amani na siku hii yenye fadhaa kubwa ikiwa nyinyi mtakufuru. Wa ala thani, na twendapo juu ya kauli ya pili, kaifa yahsul lakum taqwa, vipi itawapatikania nyinyi taqwa in kafartum yawma alqiyama wajahadtumuhu, mkikufuru siku ya kiyama na mkaikanusha. Wakilahuma ma'nan hasan walakin alawwal aula, wallahu a'lam. Ibn Kathir yasema hivi, maana zote ni nzuri tu, lakini ile ya kwanza ni aula zaidi, na Allah ndiye mjuzi zaidi. Ya kwanza ipi?
Ndio utaja kwa sababu nyinyi mkipata amani si kama mtajikinga na adhabu. Basi vipi nyinyi mtajikinga na adhabu?
Basi vipi nyinyi mtajikinga na adhabu ya siku ambayo ikiwa nyinyi mmekufuru? Vipi basi nyinyi mtajikinga mkiwa mmekufuru na adhabu ya siku ambayo yaj'alu alwildana shiba, itawafanya watoto kuwa ni wenye mvi. Kwani siku ya kiyama kuna watoto ha? Au ile nyinyi mjiulize, siku ya kiyama kutakuwa na watoto? Wapo? Nusus zinasemaje? Kutakuwa na watoto hapo?
Watoto
Eh? Sisikii.
Zipo dalili zinazoelezea kwamba watakuwepo watoto,
Zipo dalili kwamba kutakuwa na watoto wadogo pia. Kama ipi? Na dalili
kama ile kwamba akimfanyia ambaye akimfanyia mtoto wake hakika ambaye.
itafute alafu tutatumia. Wanasema pia kwa sababu ya shiddat ahwalihi wa zalazilihi wa balabilihi, kama anavyosema Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala. Na hilo ni pale ambapo ataambiwa Adam, Allah atamwambia Adam, ib'ath ba'th an-nar, kata kundi la motoni, nenda akachukue kundi la motoni. Fayaqulu min kam, atauliza Adam, nichukue kundi la motoni kutoka kwenye watu wangapi? Fayaqul, atasema Allah, min kulli alfin 999 ila an-nar, katika kila watu 1000 Watu 999 watakwenda motoni, wa wahidun ila aljanna, na mmoja atakwenda peponi. Watu 1999 motoni, mmoja peponi. Unaonaje jambo hili? Hapa tulipo hatujafika 500 hapa tulipokaa. Sasa watu 1000 mmoja tu atakwenda peponi. Ndio yauma yaj'alu yawman yaj'alu alwildana shiba. Hadith hasan gharib kama anavyosema Ibn Kathir, na ameitaja kwa kirefu maelezo yake katika suratu Al-Hajj. Je, tuendelee kwa sababu wakati nao umekwenda. As-samaa'u munfatirun bih, as-samaa'u munfatirun bih, mbingu ni zenye kupasuka kwa sababu ya siku hiyo, siku ya Kiyama. As-samaa'u munfatirun bih, mbingu ni zenye kupasuka kwa sababu yake, yani siku ya Kiyama mbingu zitapasuka kama anavyosema Allah, idha as-samaa'u infatarat, pindi mbingu zitakapopasuka. Kadhalika idha as-samaa'u inshaqqat, pindi mbingu zitakapo chanika chanika. Wa infitaru as-samaa fi dhalika al-yawm, kwa sababu ya yale yatakayotokea katika vishindo vya siku ya Kiyama. Na bihi hapa ni dharfia, as-samaa'u munfatirun bihi, kwa maana anasema as-samaa'u munfatirun fihi. Haya, kama vile huwa alladhi yatawaffakum bil-layli ay fi al-layli, bil-layli ay fi al-layli. Kana wa'duhu maf'ula,
Sasa kupasuka katika siku hiyo.
mbingu ni zenye kupasuka, tukisema bihi kwa sababu hiyo, au bihi kwa sababu katika siku hiyo. As-samaa'u munfatirun bihi, mbingu ni zenye kupasuka kwa sababu yake, yani sababu ya siku ya Kiyama au katika siku ya Kiyama. Kana wa'duhu maf'ula, na itakuwa ahadi yake Allah ni yenye kutekelezwa. Itakuwa ahadi yake Allah ni yenye kutekelezwa, kwa sababu kana inafundisha tahqiq wa dawam, yufidu at-tahqiqa wa dawama, fahiya lidalalati ala tahaqquqi khabariha wa luzumihi lismiha, kama alivyosema wakana ash-shaytanu lirabbihi kafura, daima iko hivyo. Alafu hapa anasema as-samaa'u munfatirun bihi, akusema munfatiratun biha bihi, munfatiratun biha bihi, hakutia taanithi, sio? Kwa sababu ni ismu jins. As-samaa ni ismu jins yudhakkar wa yuannath, inatajwa kuwa mudhakkar wakati mwingine, wakati mwingine muannath. Maana falam yanzuru ila as-samaa'i fawqahum kaifa banainahu banainaha banainaha wa zayyanaha, dhamiri ya muannath. Wama laha min furuj, ma laha, lakini was-samaa'u munfatirun bihi. Kadhalika afala yanzuruna ila al-ibli kayfa khuliqat wa ila as-samaa'i kayfa rufi'at, imefaa kutoa wa taanithi pale. Was-samaa'i wama banaha, au wama banahu, kwa sababu ni ismu jinsi na juzu tadhkiri na taanithi, kwa usipate ishkali. Kwa hiyo as-samaa'u munfatirun bihi, akusema munfatiratun bihi, kwa sababu ni ismu jinsi yudhakkaru wa yuannath. Haya, kisha anasema Allah subhanahu wa ta'ala, inna hadhihi, hakika aya hizi, kwa sababu almusharu ilayhi alayat almutaqaddima min awwal sura, ni hizi aya zilizotangulia katika mwanzo wa sura. Inna hadhihi, hakika aya hizi, tadhkiratun, ni mauidha. Na Qur'ani ni tadhkira, Qur'ani ni dhikrun, Qur'ani ni dhikra, na zote zimekuja hizo katika Qur'ani. In huwa illa dhikrun lilalamin, dhikrun lilalamin. Kadhalika in huwa illa dhikra lilalamin, haikuwa hiyo Qur'ani isipokuwa ni dhikra. In huwa illa dhikra lilalamin, kadhalika in huwa illa dhikrun lilalamin. Dhikra lilalamin imekuja katika al-An'am, dhikra lilalamin. Kadhalika tadhkira imekuja katika aya hii, fadhakkir in nafa'at adh-dhikra, katika suratu al-A'la.
Haya, faman shaa attakhadha ila rabbih sabila, anayetaka salama, ittakhadha ila rabbih sabila, na ajifanyie kwa Mola wake njia ya kuokoka. Faman shaa, na anayetaka basi, na anayetaka salama yani, ittakhadha ila rabbih sabila, basi na ajifanyie kwa Mola wake njia ya kuokoka. Ikhtara li nafsihi sabila, na kuwa anajichagulia yeye. Kwa hiyo inakuwa kwa maana ya amri, lakini pia inaweza kwa maana ya khabar. Na anayetaka basi atafanya, atajifanyia kwa Mola wake njia ya kuokoka, kwa sababu liman shaa minkum an yastaqim wama tashauna illa an yasha Allah. Aya moja ya mwisho imebakia pale aliposema Allah subhanahu wa ta'ala, inna rabbaka, hakika Mola wako, ya'lamu annaka taqumu. Inna rabbaka ya'lamu, hakika Mola wako anajua, annaka taqumu adna min thuluthai al-layl, kwamba wewe unasimama usiku kuswali chini ya thuluthi mbili. Adna min thuluthai al-layl, chini ya thuluthi mbili, ay aqal min thuluthai al-layl, anajua Mola wako. Wa nisfahu wa thuluthahu, na nusu yake na thuluthi yake. Nasoma bin nasbi wa thuluthahu, kiraja wa saba amesoma kwa nasb, na pia kimekuja thuluthihi wa nisfihi, ay adna min thuluthihi, sawa, adna min nisfihi wa thuluthihi, pia ni qiraa cha saba wako waliosoma hivyo. Allah anajua hivyo kwamba wewe wasimama kwa kiasi hicho. Haya, wa ta'ifatun min alladhina ma'ak, wewe na kundi miongoni mwa wale walio pamoja nawe. Wa ta'ifatun, wewe na kundi, min alladhina ma'aka, pamoja miongoni mwa wale walio pamoja na wewe. Wallahu yuqaddiru al-layla wan-nahar, na Allah ndiye anayekadiria usiku na mchana. Sasa aliposema pale hamna mushkili hapa, inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min thuluthay al-layli wa nisfahu wa thuluthahu, akasema wa ta'ifatun, kwamba wewe unasimama, Mola wako anajua kwamba wewe annaka, anna kazi kunasibisha ismu, sio? Na kile kilichotufishwa juu yake pia kitakana kinasibishwa. Lakini ndio maana Ibn Malik akasema wajaizun raf'uka ma'tufan ala mansubi inna ba'da an tastakmila. Ni jaiz kumrufaisha, kurufaisha kwako, kumrufaisha yule mansubu wa inna li ma'tufu wa inna baada ya kuwa ameshakamilisha, kwa maana kumekamilika tayari, kuna ismu na khabari. Utasema mathalan inna zaidan qa'imun, itafaa kusema wa amrun, pia itafaa kusema wa amran. Wajaizun raf'uka ma'tufan ala mansubi inna ba'da an tastakmila, na ni kwenye kujuzu kurufaisha kwako chenye kurutufishwa kwenye inna, yani chenye kutufishwa juu ya mansubi ya inna, lakini baada ya kuwa kishakamilisha. Huwezi kusema inna zaidan wa amrun qa'im, haiwezekani, kwa sababu ilikuwa bado haijakamilika. Sasa hapa anasema inna, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, inna rabbaka ya'lamu annaka, kwamba wewe taqumu, unasimama, adna min thuluthai al-layl, chini ya thuluthi mbili za usiku unasimama kipindi. Kisha akasema wa ta'ifatun, pale inajuzu kusema wa ta'ifatan, wa ta'ifatun, na pia inajuzu kusema wa ta'ifatan kilugha. Wa ta'ifatun, na kundi, wewe na kundi, Min alladhina ma'aka, miongoni mwa wale waliokuwa pamoja na wewe. Wallahu yuqaddiru al-laila wan-nahar, na Allah ndiye anayekadiria, anayekadiria usiku na mchana. Yeye ndiye anayefanya kazi hiyo ya kukadiria. Ushahidi wa kwamba hiyo yajuzu katika nahwu kama pale aliposema anna Allaha bari'un minal mushrikina wa rasuluhu, ay wa rasuluhu bari'un au wa rasuluhu kadhalik. Anna Allaha bari'un mubtada ismu na khabari yake minal mushrikina, alafu ukisema wa rasulihi umekosea moja makosa mabaya kabisa, unaweza kwenda kwenye kufuru. Lakini yajuzu kusema wa rasulahu, sawa, lakini imekuja wa rasuluhu kwa sababu wajaizu raf'uka ma'tufan ala mansubi inna ba'da an tastakmila. Wallahu yuqaddiru al-layla wan-nahar, Allah ndiye anayekadiria usiku na mchana, kwa maana yuqaddiru saati al-layli wan-nahar, kwa kuwa yuliju al-layla fi an-nahar wa yuliju an-nahara fi al-layl, yeye ndiye anayeuingiza usiku katika mchana na anauingiza mchana katika usiku. Alima, Allah amejua. Alima, yeye alijua. Allan tuhsuhu, kwamba hamtaweza kudhibiti hisabu. Allan tuhsuhu, kwamba hamtaweza kudhibiti hisabu. Fataba alaikum, akawasamehe, kwa maana akawafanyia takhfifu. Fataba alaikum, akawasamehe. Sasa hapa ndio mahali pa naskhi, hapa ndipo pafanyika naskhi, kuwafanya takhfifu Allah tabaraka wa taala kile alichowafaradhishia juu yao katika kiamu laili, kwa sababu ile tabu ambayo wataipata, basi msimame sio wajibu tena, kwa sababu tayari yamekuja mambo ya jihadi fi sabilillah, mambo ya zaka, na ushahidi kwamba aya hii ni ya Madina, yametajwa mambo hayo ya jihadi, zaka na mengineyo. Kwa ni aya ya Madina hii imefuta ile faradhi ya watu kusimama, ikabaki faradhi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye peke yake ni faradhi kwake yeye kusimama usiku. Wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Sawa. Kisha anasemaje? Fataba alaykum, akawasamehe, yani akawafanyia takhfifu. Faqra'u ma tayassara min alquran, basi someni kilichochepesi katika Qur'an. Faqra'u ma tayassara ay ma sahula alaykum, sababu ma pale ismu mawsul yufidu al-umum fayashmal qadra min as-salat aqalla au kathur, qalla au kathur. Alima an sayakunu minkum marda, alijua kwamba mambo yalivyo, alijua kwamba mambo yalivyo watapatikana miongoni mwenu wagonjwa. Sasa hii inakuwa ni jumla mustanafa nyingine kwa ajili ya kubainisha sababu ya pili ya kufutwa. Kwa nini imefutiwa? Kwamba sio wajibu tena kusimama usiku, tajua illa hii hapa anni mukhaffafatu min athqila, na ismu yake ni dhamiru shani mahdhuf, na ismu yake ni dhamiru shani mahdhuf. Wansib bi an ma lam tal ilman wa sah wajhani ba'da adh-dhanni wan nasbu rajah. Sawa. Kwa hiyo hapa tuko alima an sayakunu ay annahu sayakunu, kweli mukhaffafatu min athqila wa khuffifat anna, asemaje? Wa khuffifat nini? Asemaje pale? Wa khuffifat anna fasmuha istakan wal khabar raj'a jumlatan ba'da an ويكن فعلا ولم يكن دعاء ولم يكن تصريفه ممتنعا فالأحسن الفصل بقد أو نفي نيو تنفيس نيو لو وقليل ذكر لو. Kwa hiyo ndio maana alim an sayakun, akafanya tafsiri akapambanua kwa sin, kwa sababu imefanya takhfifu an Alafu ismu yake ikawa imejificha, fasmuha istakan. Kwa hiyo khabari ni hii jumla ilikuja baada an, wal khabara ja'al, na khabari ijalie jumlatan baada an. Sasa wa in lam yakun fi wa in yakun fi'la, ikiwa ni fi'li hiyo khabar, wa lam yakun du'a, na haikuwa ni fi'li ya du'a, wa lam yakun tasrifuhu mumtani'a, na hakukuwa kusarifikia kwake ni kwenye kuzuilika, sio fi'li jamid. Fal ahsanu alfaslu biqad, kwa iliyokuwa sawa, iliyokuwa ahsan ni kuipambanua kwa kuleta qad au nafi, au kuleta nafi au kuleta tanfis yani sin, au kuleta lau, wa qalilun dhikru lau, na ni mara chache sana kutajwa lau, lakini alima an sayakunu. Kwa hiyo yakunu pale ni fiili na ndio khabari au jumla ni jumla ya khabar ya an ambayo ni mukhaffafatun min athqila. Sawa. Ndio faida ya watu kusoma nahwu na kuhifadhi. Hifadhini alfia, ina khairi ndani yake. Anasema Allah jalla wa ala katika aya hii, anasema alima an sayakunu minkum marda, alijua Allah subhanahu wa ta'ala kwamba mambo yalivyo, watapatikana miongoni mwenu wagonjwa, wa akharuna yadribuna fil ardi, na wengine wanaosafiri katika nchi, katika ardhi yani, wa akharuna yadribuna fil ardi, na wengine wanaosafiri katika nchi wakihangaika, kama anavyosema subhanahu wa ta'ala, yabtaghuna min fadlillah, wakitafuta fadhila za Allah, yani wakitafuta riziki. Yabtaghuna min fadlillah, wakitafuta fadhila katika fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala. Wa akharuna yuqatiluna fi sabilillah, na wengine wanapigana jihadi katika njia ya Allah. Najua watu watakuwa wameshughulishwa, ukasafiri kenda huku huku ikarudi, wengine wagonjwa, wengine katika sabilillah. Faqra'u ma tayassara minhu, basi someni kilicho chepesi katika hiyo Qur'an. Faqra'u ma tayassara minhu, basi someni kilicho chepesi katika hiyo Qur'an. Allah subhanahu wa ta'ala alipofuta amri ya qiyamul layl, akasisitiza, akapendezesha watu kuswali kwa kile kinachotawassali katika swala zao, na muradi hapo ni as-salawatu al-khams. Pia anasema subhana, wa aqimu as-sala, nasimamisheni swala, swala tano. Wa atu zaka, natoeni zaka, az-zakatu al-mafrudha. Sasa ndio mambo ya Makka hayo, mambo ya Madina. Wa aqridu Allah qardan hasana, na mkopesheni Allah kumkopesha kuliko kuzuri. Yani anfiqu min tibi amwalikum, toeni katika zilizo nzuri katika mali zenu, mutaqarribina ila Allah, hali ya kuwa ni wenye kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, muhtasibina lithawabihi, hali ya kutaka ujira katika thawabu zake, duna mannin wala adha, pasi na kusimulia wala kuudhi, waduna israfi wala tabdhir, pasi na kufanya israfu wala kufanya ubadhirifu, wala taktiri wala kufanya uchoyo. Ndio qardan hasana inaitwa. Kisha anasemaje? Wama tuqaddimu li anfusikum min khairin, wama tuqaddimu, na chochote, ma shartiya, ismu shartin jazim yajzim fi'lain, al-awwal fi'l shart wa thani jawabuhu wa jazaohu. Wama tuqaddimu, na chochote mtakachokitanguliza, min khairin, chochote mtakachokitanguliza tangulizia nafsi zenu katika khairi. Wama tuqaddimu li anfusikum min khairin, na chochote mtakachokitangulizia nafsi zenu katika khairi, tajiduhu inda Allahi, basi mtakikuta mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Huwa khaira, huwa khaira, kuwa ni bora, mtakikuta ni bora. Hiyo huwa isikupe shida, eh? Hakusema huwa khairun kwa sababu huwa hapo ilipo ni dhamiru fasl, imekuja litaakidi dhamiri almansub, eh? Kwa hiyo pale khairan ni mafuuli wa pili, ile huwa la mahalla lahu min al-i'rab sababu ni dhamiru fasl. Sawa. Kwa ni mafuuli wa pili, watajiduhu Wama tuqaddimu, kama vile haipo, kama si Qur'an wasema tajiduhu inda Allahi khairan. Hiyo huwa ni dhamiri ya fasli. Huwa khaira, mtakikuta kuwa ni khairi, wa a'dhama ajra, na ni kikubwa zaidi kwa ujira, kwa sababu Allah anakikuza kile ulichokitoa, hata kama ni kidogo umekitoa kwa ikhlas, utakikuta kimezidi. Man jaa bil hasana falahu khairun minha, atakayeleta wema mmoja tu atapata yeye khairi iliyokuwa khairi kuliko huo wema aliofanya. Kisha wastaghfirullah, na muombeni msamaha Allah, inna Allaha ghafurur rahim, hakika Allah ni mwingi wa kusamehe mwingi wa huruma. Inna Allaha ghafurur rahim. Allahumma inni dhalamtu nafsi dhulman kathira ولا يغفر الذنوب إلا أنت فاغفر لي مغفرة من عندك وارحمني إنك أنت الغفور الرحيم. Kwa hiyo ndio mwisho wa suratu Al-Muzammil. Suratul Muzammil. Naamrisha watu na kusisitiza watu juu ya qiyamul layli na ibadati mbalimbali. Allah tusaidie katika masala ya taa na katika mambo ya khair. Lakini ikiwa nafsi ina uzito katika kufanya taa, ima kufunga mchana au kusimama usiku kuswali, hiyo nafsi ina shida hiyo, kutakiwa uipatilize maisha yako yote. Wewe waishi huna utaratibu wa kusimama usiku kuswali, walala tu, walala tu, kila siku wewe walala. Ila kam tanamu al-layla wal-umru yanfad. Alafu semaje? Araka bituli al-layli wayhaka naim wa ghayruka fi mihrabihi yatahajjadun. Na kuona wewe usiku kucha wewe unalala tu, waihak, na kuhurumia mimi wewe, lakini mwenzako katika mihrabu yake anafanya tahajjud. Ibrahim nani amehifadhi zile abiyati? Nani amehifadhi zile abiyati za qiyam al-layl? Bas tumemaliza. Kuna swali lolote? Labda kuna sehemu haijaeleweka.
Aya
Wa idha al-maw'udat su'ilat, na pindi watoto wa kike waliozikwa wazima watakapoulizwa, bi ayi dhanbin qutilat, ni kwa makosa gani wameuawa. Ushahidi kwamba watoto watakuwepo siku ya Kiyama. Sijaelewa hii swali. Nini hukumu ya swala ya mtu ambaye anaswali hali ya kuwa amekunja ngumi zake? Vipi yani? Amekunja ngumi hapa, sio? Au nguo? Nguo. Sio ngumi sana, kapigana na nani? Haifai, atakuwa amefanya jambo la haramu, lakini swala itasihi. Swala itasihi, haifai kukunja nguo katika swala. Je, nje ya swala? Dakika sababu ameuliza katika ndani ya swala. Ni ipi hukumu ya karatasi za msahafu ambazo zinazagaa misikitini, msikiti wa hapo nyuma sakafuni? Kwanza watu wasizitawanye hizo karatasi, ni jambo la ajabu, kwa sababu hazitawanyiki zenyewe zile, kwamba ikikatika hiyo watupa, ndio maana zinatawanyika. Sasa hii si akili. Ukishatupa ndio uliza tufanyeje? Usitupe, kwa sababu hiyo ni Qur'ani, inatakikana ihifadhiwe. Kwa hiyo kuna utaratibu wa pandani wa kuhifadhi hizo karatasi za Qur'ani zitakapokuwa zimekithiri, kama itawekwa kwenye boksi maalum au sehemu maalum kwa uzuri tu, basi inaweza kuchoma moto mahali au zikafukiwa mahali. Allahu akbar. Tosha. Halat. Mimi sina neno, lakini kuna ratiba zinaendelea.
Sema tunaomba urudie ya 17. Semaje ya 17? Darasa irudie tena. Fa kaifa tattaqun, basi vipi mtajikinga? In kafartum, mkimkufuru Allah, vipi mtajikinga na adhabu ya siku, au vipi mtajikinga na adhabu? In kafartum, mkikufuru, yauman, mtajikinga na adhabu ya siku ambayo yaj'alu alwildana shiba, itawafanya watoto wadogo ni wenye mvi. Kwa tattaqun kipita kwa njia hiyo, na maana itakuwa yauman ni mafuuli wa ni maamuli wa tattaqun. Lakini pia unaweza kusema vipi mtajikinga na adhabu mkikufuru siku ambayo itawafanya watoto kuwa ni wenye mvi. Hiyo ni wajihi wa pili, na Ibn Kathir asema fakilahuma hasan wal awwalu aula wallahu a'lam. Sawa, tafadhali. Wafikum barakallah. Jazakum.
Aya ya mwisho
Inna rabbak
ni mfano wa aya ambayo iko katika Suratul Mudaththir, wama ja'alna ashaba an-nar. Ukiangalia masahif nyingi zimeweka zile alama za kusimama na kutosimama. Sasa katika usomeshaji wa baadhi ya asatidha, hasa kwa wanafunzi wengi ambao kwamba hifadhi zao haziwasaidii kwenda kwa mujibu wa zile alama ambazo zimewekwa,
zimewekwa pale.
ni wagumu katika kuisoma aya hii na mfano wa aya ile ambayo iko katika Suratul Mudaththir. Sijui mwongozo usomaji uko vipi ili mtu asiharibu maana ambayo imekusudiwa na Allah.
Mwongozo ni kwamba walimu watakiwa wafundishe wanafunzi zile alama. Kuna mahali ambapo alwaqfu jaiz walwaslu aula, na kuna sehemu ambazo alwaqfu alwaslu aula walwaslu jaiz walwaqfu aula, na kuna sehemu ambazo kuna ni ahsan au ni vizuri kusimama. Sehemu nyingine kuna ujubu katika kusimama, na sehemu nyingine haifai kusimama, na sehemu nyingine ukisimama katika sehemu moja usisimame katika sehemu ya pili. Sasa walimu watakiwa wafanye kazi hiyo ya kufundisha wanafunzi zile alama, kama vile unavyoona alama za barabarani. Unaweza kufika mahali ukaona pamechorwa sikio, ha? Sikio tu limechorwa hivyo. Kuna watu wengine hawajui kusoma zile alama. Hii kibao kimewekwa pale kuonyesha kwamba katika area hizo kuna mtu hasikii vizuri, sio hivyo? Kuna alama zimechorwa pale, watoto wameshikana mikono, kama kuonyesha kwamba kuna watoto hapa wanavuka kwa sababu kuna skuli au sehemu nyingine, lakini watu wanavuka hapa. Sehemu nyingine utaona pamechorwa mnyama kama swala hivi, kuonyesha kwamba hili ni eneo linavuka wanyama pori. Hivyo kwa zile ni alama za barabarani zimewekwa. Kuna sehemu za zebra kuonyesha kwamba sasa hapa utakiwa wewe upunguze mwendo, kama kuna ambaye atakuvuka umwache apite. Katika Qur'ani zimewekwa alama za kukusaidia za hatari kuliko hizo. Sasa ukibomoa tu hivi maana inaharibika. Na misahafu imewekwa, alhamdulillah, imesaidia, imewekwa wale watu wa rasmi ile ya misahafu wameweka zile alama kwamba hapa waweza kusimama, lakini ukiunga ni bora. Hapa waweza kuunganisha, lakini ukisimama ni bora. Hapa ni jaiz kusimama, hapa ni wajibu kusimama, hapa ni haramu kusimama, usisimame hapa. Na hapa ukisimama katika sehemu hii ya kwanza, usisimame katika sehemu ya pili. Kama wapi? Nani kwa mfano?
Dhalika alkitab
Dhalika alkitab. Ndio maana nini? La raiba fihi. Nani anasema?
unasimama la raiba fihi au unasimama kadhalika alkitab moja
Simama katika sehemu moja. Dhalika alkitabu la raiba fihi, huwezi kuunganisha.
kwa mujibu wa kusimama huwezi kusimama hapa na hapa.
Ni kama vile katika ya ayuha rasul la yahzunka alladhina yusari'una fil kufri min alladhina qalu amanna biafwahihim wa lam tu'min qulubuhum wa min alladhina hadu sama'una lilkadhib. Hizi aya zipo hivi, nataka niambie ni wapi pafai. Sama'una lilkadhib sama'una liqaumin akharina lam ya'tuk yuharifuna alkalima min ba'di mawadhi'ihi. Utaona pana viji alama vitatu, tap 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 tap, alafu mbele tena kuna alama tatu, sio nukta tatu juu. Sehemu gani? Na ukiangalia kwa tafsiri, ukitafsiri unaona maana ziko tofauti. Hebu tuswalini kwanza, maana muda umekwenda. Kazi ya walimu wa Qur'an wafanye hiyo, au sheikh utawasomesha masala ya ahkam za tajwidi na nyinginezo, utafafanua hiyo.